Ndani yangu nikiwa nawe, oh, Ebeneza,
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitashindwa.
ndani yangu, oshatala baba baba, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe, oh, sijachelewa, oh, ndani yangu ni ora mama shata, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe, oh, sijachelewa, oh mama
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
sija, oh, nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe, oh, sijachelewa, hey, ndani ora mama
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
chelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa, oh, sijachelewa, oh, sijachelewa, oh, sijachelewa, ora mama mama, sijachelewa,
Sijachelewa. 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 Sijachelewa.
sijachelewa, ora mama mama, sija.
Sijachelewa.
Asante Bwana, wastahili Bwana wa mabwana, we bless you.
Sijachelewa.
Asante Yesu, hakuna kama wewe. Inua mikono yako juu, tunasema ni asante. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na kushukuru kwa yale umetenda Bwana, yale unazidi kutenda. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu ishe milele Bwana. Jina lako likazidi kutukuzwa na kupewa sifa. Asante kwa miujiza yako. Asante Bwana, asante mfalme wa wafalme kwa matendo makuu na makubwa unayotenda katika madhabahu hii. Twashukuru kisema ni asante. I bless you Lord, I worship you. Siku ya leo naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ameingia amefika mahali hapa Bwana, na hata wale ambao wanaotutazama katika runinga, ninatangaza baraka, ninatangaza urejesho, ninatangaza ushindi, ninatangaza uponyaji na ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi tunaweza tukaketi katika hiyo uwepo wa Mungu na tunabarikiwa. Sema amina. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12. Tutaanza kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniaye nitamlaani. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia Abraham, nitakubariki uwe baraka. Abraham hakuwa na baraka. Hakuwa na baraka kwa sababu hangeweza kupata baraka. Punguza sauti kidogo, kuna kupayuka kwa hangeweza kupokea baraka kwa sababu baba yake, niliwaambia baba yake alikuwa anaitwa Tera, na alikuwa ni kuhani wa miungu, yaani mganga wa kienyeji. Sasa kwake akiwa ni mganga, there's no way Abraham unaona ambariki Isaka, lakini angepata baraka kutoka kwa Tera. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo yeye alipata baraka kutoka kwa Mungu na akalipa gharama ya ile baraka. Praise the name of the Lord. Akalipa gharama ile baraka. Mungu akamuondolea roho ambayo ni roho ya utasa, roho ya to be unproductive katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asana. Hebu salimia jirani yako, mwambie haijalishi vile unaniona.
Kuna mahali naenda. Kuna pahali naenda. Mwambie kuna pahali naenda. Usidharau leo vile unaniona. Kuna pahali naenda. Kesho yako iko sawa. Kesho yangu iko sure. Mwambie kesho yangu iko sure. Kama una shughuli, ambia wewe mwingine kesho yangu iko sure. Abraham, Mungu alimtoa from dust. From dust akamuinua kutoka pale. Lakini tunaona kwamba kuna jambo Mungu alimwambia. Jambo la kwanza Mungu alitaka kumfanya Abraham ni kumkata kitovu. Inaitwa spiritual separation. Ambia mtu spiritual separation. Yaani anamfanyia separation, lakini saa nyingine lazima iende pia na physical. Na physical. Tunaona kwamba kuna watu ambao kuna baraka huwezi pokea, upende usipende, unless watu wengine mtengane na wao. Yaani watu na marafiki wengine ukate huo urafiki. Bwana Yesu asante. Kuna hiyo, ukate hiyo. Ni friend gani? Ni friend ambao, a kind of friend who wants no value in your life. Usalimia mtu mwambie a kind of friend who wants no value in your life. I mean ya kwamba the friend you have, you have the same weakness. Yeye amembeba na wewe umembeba, mnakutana. Mnashare mambo ya kubeba. Na hii Kenya maisha ni magumu. Kwambia tafadhali wewe. Mimi jana nilala hivyo, haleluya. Kama wewe. Ambia jirani yako, marafiki wengine kuwapata utalipa gharama. Hawapatikanangi hivyo tu kwa urahisi. Marafiki ambao ni helpful in your life. Najua hiyo haielewi mtu, wacha niachane naye. Bwana Yesu asana. Mungu akamwambia Abraham, toka katika nchi yako. Toka katika nchi yako. Hii haikuwa rahisi. Toka katika nchi yako. Yaani utoke nchi yako. Bwana Yesu asana. Toka, akamwambia aache nchi yake, toka katika nchi, toka katika nchi yako. Alikuwa amepewa tu shamba, si ndio? Na baba yake. Sema amina. Toka katika nchi yako uende mpaka toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mungu anamwambia ndiye ataenda kumuonyesha. Itabidi kwamba ujiachilie kwa Mungu akuongoze sana kabisa. Abraham hapa malaika ametumwa na Mungu, amekuja amwambia kuja nikuonyeshe ile nchi nitaenda kukuonyesha. Na ametoka kwa imani. Ametoka kwa imani. Na ameamua kutoka. Si kwa maana ile nchi ni mbaya, lakini kwa sababu Mungu amemwambia kwamba nchi iondoka. Na akamwambia kwamba na nitakubariki uwe baraka. Salimia jirani yako, mwambie hii wiki ni wiki ya urejesho. Mwambie uko tayari kwa urejesho. Hebu nione ni wangapi ambao wako tayari kwa urejesho. Mwambie mtu ni wiki ya urejesho. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasoma neno ninaona vile ambavyo Penina alikuwa anamchokoza Ana kwa maana ni tasa. Yaani vile ambavyo alikuwa kila wakati anamudhihaki, anamchokoza, lakini naye Mungu ni Mungu. Ana akaenda mbele za Mungu akiwa ako serious, na katika maombi ambayo aliomba utasa uliondoka hiyo siku. Lakini kabla utasa uondoke, Biblia inasema kwamba Eli alimuuliza, hey, mwanamke umelewa mapema sana. Yaani kumbe naye maombi mengine, yani maombi mengine ambayo ni ya kuchange maisha ya mtu, nayo inabidi ujisahau.
Hebu sukuma mtu mwambie inabidi ujisahau. Nakwambia si ile unaombanga unaangalia sana, nakwambia hiyo Ni maombi ambayo unajisahau hata mwenyewe, yani unapata kwamba umejisahau. Na unapata kwamba kuna watu ambao hawakuelewi. Praise the name of the Lord. Abraham hakuna mtu anamuelewa anapotoka katika nchi yake. Na anaambia watu kwamba, anawaambia watu kwamba Mungu ameniambia. Unaona? Hebu sukuma jirani yako mwambie kuna uwezekano masista zako wasikuelewe, brother zako wasikuelewe. Na kama huwa wanakuelewa, ujikatwa kitovu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yani inabidi ya kwamba Hana maombi ambayo anaomba, the Bible inasema kwamba Eli akamwangalia akakosa kumwunderstand, na Eli ni kuhani wa Mungu na ako pale akiomba lakini hamuelewi. Haleluya. Kwa maana ameenda, sema haleluya, ameenda hatua kadhaa. Yaani Eli ndiye hamuelewi. Anamuuliza, mwanamke, hata kama ni kulewa, umelewa mapema. Ulipikia watoto saa ngapi? Hana akamwambia hapana, usielewe mjakazi wako vibaya. Very humble woman. Sema haleluya. Akamwambia usimchukue vibaya, sio kulewa amelewa, anamwanga moyo wake kwa Mungu. Kuna kumwanga moyo wako kwa Mungu, na kuna maneno tu, maombi iko tofauti. Kuna kuomba tu, lakini kuna kumwanga moyo. You don't care your neighbor. You don't unjali mwenzako anakumbeba aje, anakuchukuaje. Unamwanga moyo wako kwa Jehova, kwa mtetezi wako, kwa Mungu wako, kwa maana msaada wako hautoki kwake. Sio mtu anielewi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yes. Na naomba Mungu akupatie moyo huo. Moyo ambao umevunjika. Moyo ambao unaweza kwenda mbele za Bwana na mbele za Mungu and you forget kama kuna wengine unasahau, hata kama ukiamini kumbe nilikuwa kanisani. Hata unasahau kama ulikuwa kwa kanisa. Unajisahau yani. Unaonaga mlevi? Yaani anakunywanga. Analewa, analetwa na marafiki zake akiwa amebebwa. Viatu hakuna. Asubuhi ndio anauliza kwani jana kulikuwaje? Kwa sababu yeye mahali kwa sababu mahali ambapo amejikuta si mahali alijikuta, hajui kuliendaje. So anauliza kwani jana anauliza mke wake asubuhi, kwani jana kulikuwaje? Kuliendaje? Anauliza kwa nini? Viatu zangu. Haleluya. Viatu zangu ziko wapi? Sijui kume. Haleluya. Simu yangu, kwani jana kulikuwaje? Mwambie mtu ajifundishe, mwambie mtu ujifundishe kuzama. Aya, aya, hebu wewe kwanza jiambie. Praise the name of the Lord. Kujisahau kunavunja ngome, kunavunja utasa, kunavunja vizuizi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Siku ya leo utaondoka hapa na suluhisho ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaondoka hapa na suluhisho ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akamwambia Abraham, nitakubariki. Kwa nini? Abraham amejisahau. Amejisahau. Na amejisahau one, ya pili amejitenga. Hata Hana alikuwa hii safari alikuwa peke yake. Bwana Yesu asante. Praise the name of the Lord. Kumbuka kwamba ametoka kwa nyumba. Hana hamuelewi? No, Penina hamuelewi. Bwana yake hamuelewi, amekataa chakula.
Na akifika pia kanisani tena pastor hamuelewi. Lakini Yesu anamuelewa. Come on. Lakini Yesu anamuelewa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na hiyo siku Mungu akamuondolea aibu. Hiyo siku Mungu akamuondolea kilio. Nasema siku ya leo Mungu anaenda kukuondolea kilio. Mungu anaenda kukuondolea kilio. Yes. Sema Bwana Yesu, leo niondolee kilio. Leo niondolee machozi. Simama kwa miguu yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe. Ushakatalaman.
Maisha
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu. Ni wewe, ni wewe
wewe Bwana,
ujuae maisha.
maisha
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu. Ni wewe.
wewe, ni wewe
Ora mashakatala mama ema.
ujuaye maisha yangu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu. Wewe, ni wewe.
Wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Ula mama mama. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu.
Wewe ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Uramashi. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae na moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Wewe, wewe, ura mama shakata. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae na moyo wangu. Ni wewe, ni wewe Bwana.
Ujuaye maisha yangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae na moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Wewe, ni wewe Bwana. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae na moyo wangu. Ni wewe, ni wewe Bwana.
Ujuaye maisha yangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maono yangu. Wewe, ni wewe Bwana.
Ujuaye maono yangu.
Nasema ni wewe, wewe Bwana, unajua mawazo yangu. Wewe, ni wewe Bwana.
Ujuaye mawazo yangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae mawazo yangu. Wewe, ni wewe Bwana.
Ujuaye mawazo yangu.
Nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Sema nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Oh, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Sema oh, Bwana, oh, Bwana. Oh, nakuabudu Bwana, nakuabudu Yesu. Shana la mama mama mama. Anasema wewe ni baba yangu, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Oh, wewe ni baba yangu, nakuabudu Bwana, na kuabudu. Ola mama shala mama Bwana. Asema wewe ni Mungu wangu, na kuabudu Bwana. Imba Bwana, na kuabudu Bwana. Asema wewe ni baba yangu, na kuabudu Bwana. Yesu na ola mama mama mama. Sema na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Hey. Ola mama mama mama, oshata ya mama se, oh, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Ola mama mama mama. Imba na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Sema Bwana, na kuabudu Bwana. Oh, wewe msaada wangu, na kuabudu Bwana. Na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Oh, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Yesu na kuabudu. Ora mashatala mama, ola mama. Sema na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Imba Bwana, na kuabudu Bwana. Sema na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Ole mama, imba na kuabudu Bwana, na kuabudu Yesu. Shelelelelele ya mama. Sema na kuabudu mtetezi, na kuabudu Bwana. Ora mama, nasema na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Shela marima. Nasema na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Ola mama mama. Yesu na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana. Ola mama mama. Inua mikono yako juu, ukakatae kila kifungo, ukamkatae kila kifungo, ukavunja vunje kila kifungo katika jina la Yesu Kristo. Ribakata la mashana la mazaya, rikata la babuzaya. Vunja vunja hizo vifungo, vunja vunja, anza kuvunja hizo vifungo, anza kataa hizo vifungo katika jina kuu la Yesu Kristo. Vunja vifungo, vifungo vya familia, vunja vifungo, vifungo vya familia. Ilibidi ya kwamba Ibrahimu akavunje vifungo vya familia, akavunje chini za familia, akavunje kitabu cha familia katika jina kuu la Yesu, akavunje madhabahu ya familia. Hapa unaona ya kwamba Mungu anamwambia kwamba hajaondoka katika nchi yako, ukaondoke kwa jamaa zako, ukaondoke kwa nyumba ya baba yako, nami nitakubariki. Ribakatalabazia, ribakatalabashanda, rababozikatia mazika, rababoshikalebetea, ramamakata ya mazaya, rikatala mamazata, rombozika ribetea, ribamozika ribatea, ribakani mashanda, rababozika na mashanda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele. Siku ya leo ukakatwe kitovu, kikakatike sasa, ikapokee baraka zako, ukapokee baraka zako, ukapokee urejesho. Ninatangaza urejesho, ninaachilia urejesho, ninaachilia baraka, ninaachilia uzima, ninaachilia ushuhuda, miujiza ya Bwana.
Na Yesu ribakori mazeka rababazeka ribetea omasenda rebetina kalima kanibazia. Ninakataa kile ambacho kilimaliza watu wa familia yako. Ake Yesu Lord, kiliomaliza baba Yesu, kiliomaliza watu Yesu, kiliomaliza watu wa boma yetu, ile kila wamalizanga akitanimaliza katika jina la Yesu Kristo. Ribamozakataya, zile kamba zinawafunga hazitaoperate kwangu. Kila minyororo inaisha, ile minyororo inaoperate, ile minyororo ambayo huwa inaoperate kwao haitaoperate kwangu. Ninaivunja vunja, ninaikatakata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ribakani mazekalebazia, ninaviondoa, ninaondoa, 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 rababababazika riba muzika ribazea, ondoa, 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 funguliwa, funguliwa, naachilia neema, naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa. Roho ya kufungua watu ikatembee sasa, roho ya kufungua watu ikakufungue, ikakufungue sasa, ikakufungue na kitovu, ikakufungue na kitovu, ikakufungue na kitovu, ikakufungue na kitovu, inakufungua sasa, inakufungua na mafuta, mafuta inatembea, mafuta ya Mungu inatembea, mafuta ya Mungu inatembea, mafuta ya Mungu inatembea, mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta ufunguliwe, naachilia mafuta ifunguliwe, naachilia mafuta ifunguliwe, naachilia mafuta ifunguliwe. Kile kile wamaliza hakitakumaliza. Ninakamata hiyo madhabahu, ninakamata hiyo madhabahu, ninakamata kitovu, kitovu cha watu wa familia, ninaking'oa kwako, ninaking'oa sasa, ninang'oa hiyo kitovu, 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 nang'oa hiyo kitovu, ng'oa, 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 ninaking'oa, nang'oa kitovu cha baba yako, nang'oa kitovu cha baba yako, nang'oa kitovu cha baba, natoa kitovu cha baba, nang'oa madhabahu ya baba yako, nang'oa madhabahu hiyo, rabababa. Asha, saidieni watu, ribakori mazea, rebakatala baba, saidia moto hapo, saidia moto hapo, ribabozikari mazaya, reketerebedina, kalema sekatalaba, rikatalaba babaza, rebakori mazaya. Yes, nang'oa hiyo kitovu, nang'oa kitovu cha nyanya yako, kitovu cha nyanya, ninang'oa kitovu cha nyanya, cha nyanya yako ninang'oa, ninang'oa kitovu cha nyanya cha mama yako, nang'oa hicho kitovu, nang'oa hicho kitovu, nang'oa hiyo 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 kitovu. Rababa, mafuta ya ukombozi, mafuta ya kufunguliwa, funguliwa, naachilia mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta ya Roho, mafuta ya Roho Mtakatifu. Hiyo nira ifunguke, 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 hiyo nira ifunguke. Vunja, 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 connection, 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 connection zako, connection na osa, connection na mama na baba, connection za madhabahu, connection za madhabahu zikavunjike, zikavunjike. Saidia mtu hapo, ikavunjike, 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 baba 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 baba, ikavunjike, ikavunjike, hiyo connection ikavunjike. Maneno waliongea powerless, navunja hiyo maneno, navunja maneno hiyo yanayokusumbua, inayokufuata kutoka kwa mboma, kutoka kwa mboma, hiyo maneno navunja, navunja hiyo maneno, navunja hiyo maneno, navunja hiyo maneno, vunja, vunja, vunja. Yes, ndio na kutenganisha na yes, na hata hiyo mchanga, hiyo mchanga, na kutenganisha na hiyo mchanga, yule alema, na kutenganisha mchanga, hiyo mchanga, mchanga mahali ulizaliwa, mahali ulizaliwa, mahali ulizaliwa, mahali ulizaliwa, na kutenganisha hiyo mchanga, mchanga huo, huo mchanga, na kuondoa kwa hiyo mchanga, na kuondoa kwa hiyo mchanga, na kuondoa kwa hiyo mchanga. Huo mchanga unakundai, huo mchanga unakundai, huo mchanga unakundai, huo mchanga unakundai, huo mchanga unakundai. Vitu vilivyopandwa kwa mchanga, vitu vilivyopandwa kwa mchanga, hizo vilipandwa kwa mchanga vinakundai, na zingoa, na zingoa, na jichoma, na vichoma na moto, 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 na vichoma na moto. Vunja kabisa, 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 vunja kabisa. Hiyo inataka ukutoa kwa ndoa, natangaza kwa hiyo mchanga, hautarudi huko, hautarudi kwa hiyo mboma, hautarudi kwa hiyo mboma. Ninapinga hiyo, hautarudi, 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 hautarudi. Hawa wanataka kukurudisha, hautarudi hapo, hautarudi.
Hapo ninakata hiyo connection, naondoa hiyo mtaa. Mama mama, kata hiyo kitobo. Riba baba, hautarudi, hautarudi. Hiyo wanaosema utazunguka na urudi, hautarudi, hautarudi. Ninakung'oa, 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 ninakung'oa na maneno ya watu wa mboma, ninakung'oa na maneno ya shushu yako, maneno ya baba yako, maneno ya mama. Hiyo walisema, hiyo walisema utarudi, hautarudi, hautarudi hapo, hautarudi hapo, hautarudi hapo. Navunja maneno yao, navunja hizo minyororo, navunja minyororo yao. Baba baba baba, shika moto, teketea, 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 teketea. Hiyo maroho imetumwa ikukujie, ikurudishe. Chomeka na moto, yachomeke hiyo, ichomeke hiyo moto, ichomeke na moto, ichomeke na yes, yes. Maroho zake, maguardian zake, guardian spirit, manjini yake ile anatumanga, irudishe ya mababa, ichomeke na moto, ichomeke na moto, manjini yake, hiyo manjini, hiyo manjini, hiyo manjini, hiyo manjini, hiyo manjini, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Achilia wasichana, achilia vijana, achilia mboma, achilia mali, achilia pesa, achilia pesa. Pesa ndio hizo zinaachiliwa, zinaachiliwa, mali inaachiliwa, ndio funguliwa, ndio. Yes. Raba baba baba baba. Riba baba baba baba. Shana la mama. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Yes. Leo kunawe mikono. Maadui wakunawe mikono. Hakunawe mikono. Wakunawe mikono leo. Leo wakunawe mikono. Wakunawe, wakutoe kwa mikono yao. Wakutoe kwa mikono yao ya kuhangaika. Wakutoe kwa mikono yao ya kuhangaika. Wakutoe kwa mikono yao. Wakutoe kwa mikono yao. Wakunawe mikono. Wakunawe mikono. Hiyo mikono na achilia moto. Wakunawe, wakunawe. Saa hii wakunawe. Saa hii wakunawe ndio. Wanakunawa sasa. Wanakunawa, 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 wanakunawa. Jamaa zako, jamaa zako, jamaa ya mboma wanakunawa, wanakunawa. Wacha akunawe, ndio huyo akunawe, ndio anakunawa, anakunawa sai, anakunawa sai. Wacha akunawe, wacha akunawe. Moto ndio hiyo, akunawe, akunawe, akunawe sasa, akunawe, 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 akunawe. Nasema akunawe, wakunawe sasa. Tangaza wakunawe, chomeka na moto, riba baba, wachomeke na moto, wakakunawe, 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 wakakunawe. Mboma hiyo, mboma ikunawe, hiyo mboma ikunawe, hiyo mboma ikunawe saa hii, ikunawe, ikunawe. La baba baba, yes, ndio ikunawe. Shatala baba baba baba, ikunawe. Peleka, peleka, kunawe, wakunawe, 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 wakunawe. Asha muko tu muonekane. You are doing nothing. Yes. Riba baba baba wakunawe. Riba baba baba baba. Shatala baba baba. Le baba baba baba. Shakatalaba. Wakunawe, peleka. Peleka. Pastor ndiye anafanya kazi. Mko hapa mnafanya nini? Mau nini? Yes. Wakunawe kwa jina la Yesu Kristo. Riba baba baba. Wakunawe. Ndio wakunawe, peleka. Wakunawe leo in the name of Christ. Kwa jina la Yesu. Yes. Ribabo shakatala mama zaya. Ribabo shikala mama zaya. Wakakunawe, wakunawe, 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 wakisi wakunawe. Peleka, peleka. Peleka, peleka huko. Wakunawe. Rababu shakatala mama. Ribabo shika. Yes. Jamaa wa nyumba yako wakunawe, peleka. Ribabo zikala mama zaya. Ribabo shakatalaba. Yes. Ndio. Wakunawe. Maroho ya mababu wakunawe leo in the name of Jesus. Kamata. Yes. Wakunawe. Robo shakatala mama zaya. Rekaterebetea mazika. Ribabo zikari mashaya. Wakunawe kwa jina la Yesu. Ribabo shakatalaba. Wakunawe in the name of Jesus. Ribabo shakatala mama zika. Lemambo zikari mazaya. Yesu wakunawe kwa jina la Yesu. Chome katunawe. Wakunawe haraka.
Wakunawe, wakunawe, wakunawe. Wakunawe, wakunawe, wakunawe. Wakunawe, wakunawe. Unajua lazima wewe uko willing kutoka. Lazima wewe uko willing kutoka. Lazima wewe uko willing kutoka. Lazima uko willing kutoka. You cannot be forced. Lazima wewe uko willing kutoka. Lazima uko willing kuondoka. Lazima uko willing kuondoka. Unasema enough is enough. Unasema enough is enough. Enough is enough. Lazima uchukie hiyo nyumba. Lazima uchukie hiyo tabia yao. Lazima uchukie hiyo maisha yao. Lazima uchukie hiyo umaskini wao. Lazima uchukie hiyo maisha yao ya mountain. You have to hate. Lazima uchukie na useme ninaondoka. Yes. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. You cannot be forced kutoka. Huwezi lazimishwa. Mungu hakulazimisha Abraham. Alimwambia ondoka. But I thank God he was willing. He was willing. Haikuwa rahisi. But he was willing. Because he was very obedient and humble. Na akaondoka. Na akaondoka. Unaweza ukajiuliza. Mimi ukasema kwamba mbona mtu fulani amekuja hapa akabarikiwa mbele yangu. Because you are not willing. Are you willing? Abraham was willing. Was very willing. And totally obedient. Hiyo roho ilikuwa na Abraham. Ni roho tofauti. The man was very obedient to God. Alitestiwa kwa njia zote, but he was very obedient. Thank you, Jesus. Nisaidie Bwana Yesu. Nisaidie. Those tests was not easy. But ilikuwa for his own deliverance. Kwa ukombozi wake. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mimi wanashangaa watu wote waliobarikiwa na Mungu waliacha. Kuna mahali tu waliacha, wana story ya kuacha. Wana story ya kuacha. Vitu inaanza kuwasaidia ili waweze kubarikiwa na Mungu, wapate baraka za kudumu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru. Nasema ni asante. Asante Yesu. Afikia kwamba we miss baraka za Mungu because wakati mwingine tunanena na Mungu, we pray, tunaomba Mungu, naye Mungu pia Mungu naye atanena nasi, atupatie pia instructions zingine, tukitii inafanyika. Na si rahisi. Haikuwa rahisi. Abraham, nchi aliyekubarikiwa ni nchi ya Wafilisti. It's a stranger land. Na angekaa tu hapo kwa baba yake, akae na hiyo umaskini wote na hiyo mashamba, kwa maana kuna madhabahu ya umaskini. Kulikuwa nchi hakukuwa na, si ati ilikuwa inakosa, ilikuwa. Yesu nimesema hapo tu ni Mungu. Hapo tu ni Mungu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba ukanisaidie. Naomba Mungu kanisaidie. Naomba Bwana ukanisaidie. Kila mnyororo iliyomaliza watu wa familia yetu, madhabahu iliyomaliza watu wa familia zetu, majini iliyomaliza watu wa familia yetu, wachawi waliomaliza watu wa familia yetu, mimi hawatanifikia. Mimi ni moto. Hebu wachome sasa na hiyo moto. Yes. Rima shakata ramazika. Robo shika rimaziki ribitia. Rima shanda la mazika. Riba kurima shika rimandena. Robo shika rimazaya. Yes, Lord. Rima kurima shanda. Riba kurima shika. Yes. Fungua. Yes. Yes.
Wish. Ivunjike.